Mungu atubariki sote katika mambo haya ya kufundishana habari za ndoa.
Amen.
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 Nina imani kuwa hakuna tusichokijua katika habari za ndoa, lakini tunakumbushana katika maadili ya Mungu tu, jinsi gani ambapo unaweza ukaweza kukaa na mama, kukaa na baba ambaye Mungu alikupatia. Amen.
Amen.
Huwa mara nyingi nasema kwamba mke uliye naye, mume uliye naye, sio kwa bahati nasibu kuwa naye. Amen. Wewe usifikiri tu juu labda ni connection ndio kafikiria ni connection tu, hapana. Amen. Huyo mwenye uko naye ili kwamba mpate, kuna jinsi Mungu alitaka umpate. Kwa hiyo ni wewe sasa kujua utamshikaje, aiza mama, baba, utamshikaje ili kwamba muendeleshe maisha yenu mpaka kufa. Amen.
Amen.
Ni mpaka kufa. Biblia haikubali kabisa, haikubaliani na divorce. Na divorce yenye Biblia inakubali kama wewe utaiweza sawa, lakini hakuna mwenye anaiweza. Ndio maana tunasema ni heri unamsamehe na maisha yafanyaje? Yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipokuwa naangalia habari za mafundisho ya ndoa, ni mengi sana. Lakini nikasema acha tujifunze mfano mfupi ambao Yesu alituonesha ama kitu kidogo ambacho kwangu waliponipatia nafasi pale nyumbani katika madhabahu yetu ya LUSIKISIKI nikagusia jambo hili na lilionekana jema, kwa maana niliona kwamba lilizaa matunda. Unapofundisha afu unaona watu wanaanza kuomba mwelekeo ya jinsi watakavyofanya ili kwamba wakabiliane na shida na matatizo yao, unaona kwamba ni kweli kuna kitu alikisikia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tujifunze njia ya kuilinda ndoa zetu. Amen.
Amen.
Njia ya kulinda ndoa zetu. Bapapa na bamama, mjambo?
Jambo sana.
Mko bien?
Ndio.
Mko bien?
Ndio.
Sasa tunaanza kufundisha mafundisho ya ndoa. Haina pendaka papa na mama baikale mfasio ya kuangaliana hivi. Jupiko watu wenye wanaweza ishi miaka. Yaani kuangalia tu mke wako unamfanyia vile. Haina kwanza mshachokana. Mungu atusaidie sana. Sasa kuangalia inaanza kuwa ni tik tak pup pup, warudisha macho. Kwa hiyo mimi napendaka tunaikala sasa tunaanza angaliana. Ndio naanza hiyo kumbe wangu alikuwa kapiga mtu mmoja hivi yake anakataa makiki jua mwangalia kitendo. Mungu atusaidie sana. Iko mtu mmoja kama bwanake ashauta ndevu, ashauta hivi kundevu. Au mwangalia utamwangalia. Shazaona sadi ni bora mua hivi tu Mungu akuwekea kama ni kukuchunga tu hivi kama ya kufanya. Mungu atusaidie sana. Sasa jinsi ya kulinda ndoa zetu, tusome kwanza kitabu cha Mithali. Tujue kati ya mume na mke ni nani ambaye Mungu alimweka ili kwamba ailinde ndoa yake. Kati ya mume na mke ni nani ambaye yuko kwenye msingi kabisa wa ile ndoa? Amen. Mithali 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema.
Mithali 14.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa midomo yake, kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio. Kwa mikono.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti kila mwanamke mwenye hekima. Hekima ni nini ba mama? Acha tuanze na ba mama. Jundo wenye Biblia inasema tu kwamba hakuna mwanaume mwenye anabomoka ndoa yake. Hapana. Ndoa hubomolewa na mwanamke. Amen. Mwenye hekima ataijenga na mwenye mpumbavu atafanyaje?
Bomoa.
Ataibomoa. Amen. Mtuambie basi kwamba hekima ni nini kwa mwe ambao mko mnauelewa zaidi ya neno hekima. Karibu mama. Akupandisha mkono. Oh, nani mtatusaidia tuambie neno la hekima? Karibu kwa uelewa hekima. Ukisikia neno la hekima unasikia nini?
Hekima, hekima. Hatujui hekima. Karibu mama, ndio mke wa mwalimu.
Ya hekima da selogisi mimi naielewa kama kwa mfano mko mnaongea na mtu, usiwe mwepesi wa kumjibia, unatumia hekima.
Ndio. Okay.
Ya, kwa kisi mimi naielewa.
Ndio mwingine. Hekima, hekima mama, karibu mama. Dali karibu neno hekima. Mtakwanza wengine ndio siwajui majina. Mkiweza kuwataja. Neno hekima karibu kwa mtu yoyote yule ambaye ana jambo lolote tofauti na la mama mwalimu hapo. Hakuna. Amen.
Amen.
Hekima ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hekima ni kile kitu ambacho kinatoka kwenye kinywa chako. Sasa hekima huwa anapeleka mambo matatu. Jambo la kwanza, neno la hekima ni lazima ulitoe kwa mtu sahihi. Yule mtu ambaye unaopaswa kumwambia lile neno ni mtu gani? Amen. Kwa sababu kuna neno ambalo unaweza kwenda kumwambia mtu na ule mtu sio ndo mwenye ile neno. Hapo unakuwa huna hekima ndani yako. Amen.
Amen.
Jambo la pili, hekima inapelekwa neno sehemu fulani. Ni wapi ambapo utaliongelea lile neno? Ndo mtu mwenye hekima. Kwanza ujue neno utalipeleka kwa nani. Pili, ujue neno utaliongelea sehemu gani. Amen. Na tatu, lile neno utaliongea muda gani. Sio muda wote ndio muda wa kutoa maneno. Ndio maana Biblia inasema mtu asiyejikwaa kwa neno, huyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, maneno ya Mungu. Mtu asiyejikwaa kwa neno, mtu asiyejikwaa kwa neno, kwa maneno, mtu asiyejikwaa ni mtakatifu. Ubarikiwe sana basi. Mtu mwenye ajikwaa, maana mtu mwenye hawezi akajikwaa kwa neno ni mtakatifu, ni mkamilifu. Amen. Sasa ili kwamba uwe na hekima ni lazima kujua hii neno ambalo nataka kuliongea nitalimwambia nani, nitaliongelea wapi, nitamwambia mtu gani, nitaongea kwa wakati gani na sehemu gani. Sijui naeleweka. Ndio hekima. Ukisikia mtu akifika fasi afu akisima akinyosha mkono anatoka kuongea neno, watu wote hapa hata palikuwa wavuta bangi, palikuwa wanasikia kwanza wote wanakaa kimya. Tusikie huyu atasema nini. Jua nini asema kisemaki fasi yoyote hii. Sio fasi yote kwenye anapaswa kuzungumzia, sio kwa kila mtu, sio kila mtu ndo anaongeaka naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Anajuaga sehemu pa kuongelea, ndio mtu mwenye hekima. Usikize, kuna mtu anaweza kuwa ni mwongeaji sana lakini ana hekima. Kwa sababu kuna maneno akitaka kuyaongea anaangalia mazingira, hapa sio nafasi ya kuongelea hili neno, na anakaa kimya. Lakini ukimsikia kwa anaongea usikia kweli mnapiga historia sasa, lakini kuna maneno ambayo anajua pahali pa kuongelea, anajua ni nani wa kuongelea, anajua ni muda gani wa kuongelea ile neno. Amen. Sasa Biblia inatuambia kwamba kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kumbe mama wa hekima anayuaka kwamba kuna neno naweza nikaongea na mume wangu na kuna neno siwezi nikaongea na mume wangu. Ndio mwanzo wa hekima sasa, kwa sababu nyumba ni ya watu hawa, hakuna hata mtu watatu. Na ndio kwa maana Biblia inasema hivi, mwanamke atamwacha mama yake na baba yake, atambatana na nani?
Mume wake
Na vile vile mwanaume ataachana na baba na mama, atambatana na nani?
na mke wake.
Yaani mnakuwa watu hawa mkitu hichi kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkikuwa kitu kimoja, yani leno linakuwa ni hili limoja. Sasa wewe mama ambaye ni ndio kichwa cha nyumba, acha niseme hivi, kwa maana wewe ndio uko na marto na uko na tafari hapo. Amen. Ukitaka kujenga utatia marto chini, unatia tafari, unaijenga nyumba yako. Na ukitaka kubomoa utatia tafari chini, unakamata hama, unaanza piga matafari na sehemu sahihi ambayo ni kwa sababu ni ndio mume wako, si ndio? Ndio mtu ambaye unapaswa kumwambia neno. Ni neno gani?
Amen.
Amen.
Mama, tuko na hekima au shaka pote? Selo explication tu ya hekima ipo?
Iko.
Iko. Papa, iko abnama sema iko. Oh, papa ndo atatuambia bien kama kweli ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ba mama tuwe na hekima, kwa maana tusipokuwa na hekima tutaibomoa nyumba yetu kwa mikono yetu wenyewe. Amen.
Amen.
Na mpumbavu ni ignorant, mtu mwenye hajui kitu ndio mpumbavu. Kwa sababu ukiwa na hekima unapaswa kujua ni wapi pa kutolea neno, ni kwa mume wako, ni sehemu gani. Amen.
Amen.
Amen. Acha niibe siri kabla sijatoka hapa. Mke na mume, wakati hamjakuwa na watoto, mnaweza mkaongelea sehemu yote katika nyumba yenu. Amen. Neno la ndani halitukagi nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la nje linaweza likaingia ndani. Kivipi? Wamama ni watu wanapenda umbea sana. Talisema kina mama, sawa? Mlienda huko kazini, ukaona, ukaona, ukaona. Kwa sababu Mungu alikuumba mama, kwa siku unaweza kuongea zaidi ya maneno 2000 kwa siku, jinsi Mungu alivyokuumba. Sasa vile uliona kule, ili kwamba viishe vitoke, mbea wako mkubwa ni mume wako. Sawa? Yeye ndio utaanza kumwambia, fulani alipita, nilimuona, nilifanya. Ndio maana nisema neno la nje linaweza likakuja ndani. Lakini hapana, wewe walikuambia ulimuona mume wako, lile neno lije nalo ndani. Sijasema hivyo. Amen. Lakini maneno ya umbea, kwa sababu tunajua wanawake wanaombea sana. Neno la umbea unaweza kuja na mbea wako mkubwa, wewe mume wako. Utaishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe papa, wakati mama anakuwa anatuma histoire, hata kama ulipigwa ulivurugika, msikilize. Tia chumvi, tia tomata, angalau yale maneno yake 2000 kwa siku yafanyeje? Yaishe. Kama yaisha, kesho kuna problem. Amen. Ndio maana ni lazima akina mama tuwe tunawasikiliza. Hata kama ataongea maneno 10,000 wewe unajibu kwa nafuata imradi viishe zile neno. Kabla sijaisha ataanza kuongea mpaka na usiku kitanda. Ataendelea naongea. Jua nini maneno yake hayajafanyaje? Hayajaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu pa kuongelea ni ndani ya nyumba yetu. Amen. Sehemu ya pili ni chumbani, kitandani. Ndio mahali ambapo mume na mke huwa wanaongelea siri za ndani, wanaongelea siri za maisha, wanaongelea kila kitu ambacho wanataka kukiongea. Amen.
Amen.
Na muda wenyewe, si tunaujua muda wenyewe wa kuzungumza. Hatujui muda. Basi. Makuta hawajui muda wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema ni sehemu sahihi neno la hekima linatoka. Amen. Mtu ni mume wako au mke wako. Sawa? Muda wa kuongelea hilo neno, kama mjakuwa na watoto, unaweza kuongea muda wote nyumbani. Saa zote zile unaweza kuongea na mume wako mambo yako ya hekima yote. Lakini pale mnapokuwa mshaanza kuzaa watoto, muda mzuri wa kuongea na mume wako ni chumbani tu. Amen. Tena usianze kuongea kabla ya tendo. Tuongee kisha tendo. Kwa sababu ukianza kuongea kabla ya tendo, utamfanya yule mtu na mind yake. Yaani mwanaume kabla hajafikia kwenye tendo la ndoa, huwa anaanza kufikiria. Amen. Huwa anaanza kufikiria. Sasa wewe ukianza kumletea zingine idea kabla hajafanya kile kitu, utashangaa lilala. Kwa sababu gani? Ushamdisturb. Amen. Mwache kwanza mumalizane, kwanza mfanye ibada, tutafika huko chini. Tukimaliza ibada ndo tunaanza historia zingine. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo huo ndo muda sahihi ambao ni lazima tuwe tunaongea maneno yetu ambayo yataijenga ndoa yetu. Amen. Sasa Yesu, tushike mfano mdogo hapa, sababu tusikamate, unajua neno linakuwa ndogo, lakini jinsi unavyolifafanua ndio linakomala. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tushike mfano wa Yesu Kristo katika Luka 21:37. Luka 21:37. Luka 21:37 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi kila mchana Alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mzeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni kumsikiliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari za Yesu tunajua sisi wote kwamba alizaliwa, historia yake nzuri tunaenda kuisikiliza miaka 12 pale ambapo alipotea akajikutana hekaluni. Lakini habari ya miujiza, habari ya kufundisha alianza na miaka 30. Amen.
Amen.
Sasa wakati alifikia muda ule ambao alijikutana kwamba anafikia kwenye majira ya mwisho. Amen.
Amen.
Mwanaume wowote ambaye akijikuta kwamba tayari sasa hapa umri wangu mimi umeenea, ndo anashikaga maamuzi ya kufanyaje? Ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi kipindi cha kuoa, mwanaume huwa anatafuta yule mama atakayemlinda, atakayelinda vitu vyake ambavyo tayari amevitafuta muda mrefu, atakayemzalia watoto wa kufanyaje? Wa kuzeeka naye. Lakini sasa tatizo linakuja unaenda kuoa, unafaa kutana, kumbe labda ndio ulitumbukiza moto wewe peke, kwanza regret maisha yako. Amen. Lakini yeye ni watu wa Mungu. Ndoa za watu wa Mungu ni ndoa za mifano mbele ya watu wote. Amen. Kwa hiyo Kristo akafikia muda wa mwisho, muda wake wa mwisho, akaona hapa siwezi kwenda tena kulala kwenye yale magorofa. Mungu Yesu alikuwa na wanafunzi wenye pesa nzuri. Amen. Yesu alikuwa na wanafunzi wenye kujiweza. Ni kama mume wako leo. Mume wako ni mtu aliona watu wengi wazuri labda kukupita. Labda aliona wanawake wengi wazuri wenye pesa zao. Mungu atusaidie sana. Eba, ili kwamba Bwana afikie kukuoa mama. Tena wengi wetu labda mlimkutana hapa, alikuoa kunyumba, akakulipia na tiketi akakutana hapa, ukamkutana hapa. Amen. Eba, hapa alikutana na wasauza. Hapa watoto wa Mandela bako shepu mwa sijawahi ona. Mungu atusaidie sana. Ni wekunda warefu, yani wameeneza condition zote. Sasa wewe mume wako akakubali kujitabisha kwanza, akatoa franga zake, ashatumikia miaka yake 4 6, hatujui miaka 10 yuko South Africa, akatuma kwenu, akakuoa huko, akakulipia tiketi, ukakuya ti banakubana kuboda yako, anatuma franga tu, ukafika pap mwainchi, akakuachia kwa pasta, akaanza kuhudumia polepole, anaandaa harusi, anaandaa harusi mpaka mwisho wa siku, siku ya harusi inaenea, anakuweka ndani. Sasa pale ambapo tunashindwa kwanza kutumikisha hekima katika nyumba zetu, tunaanza kutumikisha ile neno la upumbavu. Tunakuwa ignorant, tunasahau kama mtu alikuoa, tunasahau kama kuna watu waliowaacha wengi sana. Jamani, tuliachaga watu wengi, wanawake wengi sana wa South tuliwaacha, tukawa kwamba ni ubatili, tukamkaa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi akina mama tunasahau kuwa na hekima, tunaanza kutembea na upumbavu, ignorance. Mungu atusaidie sana. Sasa Yesu na yeye katika muda wake wa mwisho, hichi ndio kipindi cha mwisho cha mwanadamu. Ukianza kuishi na mke wako, maana tayari hakuna tena ingine hatua yenye itakuwa nyuma ya hapa. Ni kuanza kuzaa watoto. Mungu akiwapa watoto, kuna wakati watoto watafikia, wanatoka tena nyumbani kwenu, wanawaacha tena ni wawili. Watoto walifika mko hawa wawili na wataenda watawaacha wawili.
Wawili.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wale watoto wakienda, nyie mtabaki tena kwenye kazi ya kuzeekeshana mpaka wakati mmoja aenda kumzika mwingine, na unaishi milele na milele. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Kristo akafika kwenye ule muda na yeye akaacha manyumba. Ukisoma kitabu cha Mathayo 27 55 mpaka 58 ni habari za yule aliyeenda kuomba mwili wa Yesu. Amen. Yusufu, barikiwe sana. Alikuwa na pesa. Alienda kuomba mwili wa Kristo, akaenda akaupaka manukato, akauweka kwenye kaburi. Maandiko yanasema eti alikuwa ni mtu tajiri. Inawezekana mume wako na yeye alipataka mwanamke wa kumconvince. Ona, hapo mwanamke wanakuwa wanatuonga huko chini ya jua. Banatupatia raha. Imradi labda kuprofite, labda lale na wewe. Mtu mpaka anakupatia funguo za gari, can you imagine? Akupatia kendi. Kuna nani nilikuwa naangalia video moja ku Facebook.
Hao wakina mama wa Tanzania ndio wanaitwa mishangazi, ndio nasikia kwa wanataka mishangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangazi anafikia kwenye hatua ya kumpatia garson fungulo ya gari, anampa gari, anampatia na account benki, maana anampatia na kadi ya benki, shika, imradi kitu hichi kimoja awe tu anamridhisha yule mama. Mungu atusaidie sana. Garson kama huyo anaacha kwanza hiyo raha, acha niseme ni raha.
Amen.
Amen. Acha raha. Wewe unajua benki pa kadi panaingia kila siku, mwisho wa mwezi panaingia raha. Yaani kazi yako ni kwenda kuswipe tu. Kipenda uende manguo na swipe, ukienda mshop na swipe. Kila kitu unataka ni kuswipe. Gari kwa hapo mafuta ya ishaki. Kuna raha zaidi ya hiyo? Lakini mtu kaka wa watu anaacha asema hii ni dhambi. Anaenda kumtafuta dada kutoka Kongo, Burundi, Tanzania, Kenya, wapi Uganda huko, anakuleta mchi tuishi pamoja. Akiwa anakuja kumchanganya tena. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Yesu na yeye akaacha magorofa. Ukisoma Marko 14 mstari wa 13 mpaka 15. Eti aliwatuma wanafunzi wake kwenda mjini. Akawaambia mtamfuata mtu, mtakutana na mtu kuna mtungi, mfuateni, afu mwambie Bwana mwenye nyumba anatuomba sehemu ya kufanyia karamu, tufanye Pasaka. Amen, tukule meza ya Bwana. Akamwambia nenda orofani huko, kuna gorofa huko juu. Kuna chumba huko kimeandaliwa, kiko tayari kwa ajili ya wageni. Amen. Kwa hiyo Yesu hakukuwa na shida ya sehemu pa kulala, lakini akakubali kwenda kulala wapi? Katika mlima wa Mzeituni. Huu mlima wa Mzeituni unafananishwa na wewe mama ambaye uko hapo. Amen.
Amen.
Mlima wa Mzeituni ni pale ambapo mume wako aliona hana sehemu nyingine ya kukimbilia. Inawezekana alikuacha nyumbani, anajua background yako, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mwombaji, ulikuwa mtu mzuri, mtu mwema. Akasema hakika nikiambatana na fulani maisha yangu yatakuwa vizuri. Amen. Lakini akashika decision ya kuambatana, ya kuweka maisha yake ya kwako in contact na ya kwako. Ndivyo kisi Yesu naye alivyofanya, akaacha magorofa, akaacha vinyumba vikubwa, akawaacha mpaka wanafunzi, akaenda mwenyewe. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mume wako hapa tunamfananisha na Yesu ambaye aliacha masauza, akaacha manyumba, akaacha labda kuna usisivu ajabu ajabu hapa chini ya jua, akasilenda ka ajabu sana. Yaani ukikaona unachanganyikiwa. Mungu atusamee jamaa, macho yetu haya yanaonaga mambo mengi sana. Sasa akaacha hivyo vyote akambatana na wewe. Amen. Kwa hiyo kuna jambo ambalo Mungu alitengeneza katika maisha yako wewe pamoja na huyo baba aliyeko hapo. Sasa ni mambo mangapi ambayo yalimfanya Yesu kuacha magorofa, kuacha sehemu zote hizo ili kwamba aende kule akimbilie kwenye ule mlima? Amen. Mambo mawili. La kwanza, alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mzeituni kuomba. Amen. Na jambo la pili, alikuwa anaenda ili kwamba awai ibada. Kama tukiyasikiliza mafundisho ya mtumishi hapa, alisema kwamba Martha na Mariamu walikuwa karibu na Yesu, sawa? Yaani walikuwa mishemishe, ni misosi misosi, toa msosi, toa msosi. Muda wa ibada ulikuwa unafika, Yesu tayari, kwa sababu kuna watu wanamsubiri kule, na kwa muda ukifika, yeye huku bado wanambanabana, kama jinsi pale tuko pale. Yaani ni mistoa msosi, hakuna muda wa kuomba. Mungu atusamee sana. Pastor, yule kaka kule tuweka kule ni misosi misosi, ukitoa hapo unaweka hapo, ukitoa hapo unaweka sawa. Ukaka huyu ana mke lakini misosi ya hivi. Sasa akikuwa na mke sio utakufa. Mungu atusaidie sana. Ndio ilikuwa tabia kina Martha. Naweza ngapenda na wewe iko tabia yako. Pale unapopata wageni, jitahidi sana kuwa mtu wa kuachilia, kwa sababu pale unapotoa ndipo Mungu anapobariki. Amen. Sasa Yesu akaenda Mzeituni ili kwamba apate muda wa kuomba na ili kwamba awe anaandaa ibada na kuwahi ibadani. Amen. Sasa kwetu inatufundisha nini kama Wamaria? Kwa nini tuombe? Amen.
Amen.
Kwa nini tuombe? Kwa sababu kwanza ni lazima tuziombee ndoa zetu. Asa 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 kwa mama. Muombee sana mke wako, mume wako samani. Muombee sana mume wako. Nikapana ushauri kwamba unajua unapomwombea mume wako, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema imani pasipo matendo.
Imekufa.
Amen. Kwa hiyo kuna matendo ambayo tunaweza kuwa tunayafanya Ili kwamba ile prayer yako iwe na nguvu. La kwanza, unaweza kuwa unaombea kazi ya mume wako. Wakati anatoka ndani unampatia, ushamfanyia kamsosi, ashakula, unampatia na kaftini, anaenda na unaevite franga za saa sita siziuzi misosi kwa wale mama nitilie wale. Amen. Unamfanyia kaftini, anaenda nako. Ukifika mkazi, akifungua milango anamwambia okay, rudishia. Anarudishia, mnabaki ndani mnaomba. Mnaibariki ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pale ndio kuna chemchem ya kukufanya uishi vizuri. Amen. Kwenye ile kazi ndio panatoka rent ya nini? Ya nyumba. Kwenye ile kazi ndio panatoka kitambaa kizuri unachokivaa na nguo. Yaani ile kazi ndio inakufanya uishi vizuri. Amen. Sasa ni lazima umshindikize mume wako. Mnaenda pale mnaombea kazi. Alafu unaombea Bwana, huyu mtu unamwacha na mkabidhi kwenye vitanga vya mikono yako na hii kazi asitoki bure kwa sababu hatukuja hapa kutoka bure. Amen. Alafu unarudia nyumbani. Eh bwana, huyo bwana wako hata sasa ndio alikuwa na beti haya, atakugia na franga atakuonesha nazo. Na franga atafanya. Najua kina mama nyewe za kwenu hazionekanagi. Leo tutaongea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini za kwake ni lazima atakuletea na fanyaje? Anakuonesha sababu kuna ushirikiano ambao unamuonesha. Jambo la pili ni lazima mume wako unaombea maisha yake ya kiroho. Watu wengi tuko tuna jamani, hii nchi inachanganya akili hasa kwa kina baba, inatuchanganya vibaya sana. Wewe jiulize tu, jana nilikuwa niko yani mwenye nyumba hajui kama niko mwinjili, yeye hivyo haingii fasi. Anaandika tu message, my friend, is month is end of the month. Make sure my money. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nishakuja huku niko napanga mafundisho, napanga nini, niko nabubujika. Roho Mungu yuko anashuka, afu nasikia message kama ile. Uwepo unaruka kwa jamani hii message. Roho Mungu kwanza anashuka, anaruka. Stress baba. Mungu atusaidie sana. Lakini kama mume wako ukikuwa unamuombea, huduma yake unaweka mikono Mungu, anambia Mungu, huyu bwana huyu, hichi kilicho ndani yake, labda ndio kenye mimi nilikuja kumsaidia nikifanye kazi. Amen. Hatukuja hapa kuwasaidia watu kuzaa watoto, hapana. Tukuja kuwasaidia watu mpaka huduma zao. Kazi ya Mungu. Yaani kuna sehemu ambapo yeye atakuwa yuko madhabahuni. Kazi yako pale ni kuanza kusukuma prayer. Ambia Mungu mpe mtu nguvu. Hapo kwenye atasimama hapo mapepo yaondoke. Atakaposimama akihubiri watu wafunguliwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa kina mama wa leo, hey, papa alikukwaza na kanisa kwanza hautaenda usiku. Mungu atusaidie sana kina mama. Yaani papa hiyo siku nakwambia wewe ende tumie huko siku. Unasahau maono yako. Unasahau nini? Kile kitu ambacho Mungu alikiweka maisha yako cha kumsaidia yule mwanaume. Amen. Mtanihurumia kama nitapiga sana fimbo kwa kina mama, sababu shida kubwa sana hii na hili neno ambalo nililisoma hapa mwanzo, yaani linaegamia, lina base huko, hata kama nitagusa na huko. Amen. Lakini kina mama ndio mfungue masikio sana, tusikilizane, sawa? Kitu cha tatu, chakula ambacho mume wako atakikula. Chakula usimwachie mume wako akiombee mwenyewe. Kiombee wewe. Wewe ndio unataka, unajua jinsi unataka mume wako awe mbele zako. Amen. Watu wengi huwa wanaenda kutafuta madawa, mwanaume akupende, afaye nini? Unaona kama inawezekana karakta zako na za kwake yule mwanaume alikuendana. Sasa ule upendo alikuonyeshaga mwanzo, kuna sehemu unapungua. Sasa wewe unasema acha nimpigie shangazi anitafutie kamiti shamba. Ona, hakuna mtishamba mkubwa kama maombi. Nikuibie siri sasa. Maombi ndio mtishamba wa kwanza duniani, ambao mpaka ule mwenye nenda kutafuta kwa mtishamba naye anatumikisha Biblia. Sasa wewe unaacha Biblia ndani, unaenda kumtafuta mtu mwanatumikisha ile ile Biblia huko ndani ndio akusaidie, wakati wewe uko na dawa. Amen. Tumikisha prayer kwa kumwombea mume wako chakula chake. Inawezekana uko unakiombea jikoni unapika. Inawezekana kisha fika mezani, mwambie Mungu nakushukuru kwa chakula. Lakini chakula atakachokikula Bwana, kibadilishe jinsi ya kufikiri kwake. Kibadilishe 1 2 3 4, kibadilishe. Nataka wewe mwanaume wa hivi na hivi. Jamani sikilizeni, chenye tunakula sisi kinaingia kwenye miili yetu.
Amen. Kinaachilia vitamin. Kile tunachokwenda kukitoa chooni ile inakosha kuwa ni deshe, uchafu. Lakini kile kenye kiliingiza vitamin ndio cha kwanza kile tulikula. Amen. Sasa kama tulikula kitu ambacho kina prayer, kumbuka uchawi ni neno. Sawa? Ili kwamba mtu akuroge anatumiaga neno. Unaweza kula chakula watu 10, lakini kama jina lako ndio lilisemea kwa ile chakula, wewe ndio unaenda. Si ndio hivyo? Amen. Sasa kwa nini wewe usimrogi mume wako kwa chakula chako? Sijasema mwekee dawa, mwekee maneno ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie Mungu hii chakula Bwana kikikula abadilike, aache hii tabia ya hivi na hivi na hivi, awe hivi. Amen. Utamwona mume wako anabadilika ghafla. Kwa sababu gani? Kuna utaratibu fulani unajiwekea katika maisha yako, na mwanaume wako atatembea katika njia zinazofaa katika macho ya Mungu. Amen.
Amen.
Maji ya kuoga. Watu wengi, mwanaume akifika labda ulikoshaandaa maji, unapeleka tu ndoo hivi ya maji ya moto, unaona? Pup, unarudia. Alafu unamwambia nishaweka maji kule. Mungu atusaidie sana. Okay, uliwekea nani? Ulifanya nini ile mai? Ile mai ataikoga, si ndio hivyo? Kwenye alitoka huko alitambuka mikosi, kuna vitu wenye alipitia, kuna vitu wenye aliona. Sasa yale maji aenda kiakoga ili kwamba atoe kile kifukuto cha mchana, si ndio hivyo? Na atalala usiku. Can you imagine? Anakuja kulala kitanda kwenye mtakutana mwili huu umoja. Lakini huku ashapitia vitu vingi. Inawezekana hata kuna kikoti kenye alivala mshope juu ya baridi akakiweka kile kikoti kishapitia watu wa mingi. Sasa unamwekea maji ndio unamtupia tu maji. Pup. Twende kuoga ba. Sikiliza, yale maji kuna jinsi unaweza ukayatengeneza yale maji. Weka mkono katika kitabu cha Zaburi hivi, fungua Zaburi, weka mkono maji. Tandika prayer kwa yale maji. Hata Bwana alitambuka nini sasa? Maombi ya mwanamke yana nguvu sana. Amen. Ule mwanaume atakoga yale maji. Acha lete ushuhuda kidogo, kwa sababu sasa tuambia tu tunashuhudia. Amen. Siku moja niko town, sijui nilikulaga nini. Ghafla nikasikia kama mwili nasikia sasa mwili hauko tu na force nguvu hivi, nasikia nono. Nikasema piko vitu haviko sawa. Nikafika nyumbani, wife akanitilia maji, nikaenda bafuni. Ndio maana hivi niko nasema niko na experience na hayo. Amen. Sasa mimi ndo nikamfundishaga kwa naombea maji. Mimi ndo nikamwambia kwa naombea maji nitakoga. Ile siku nikaweka maji nikayaombea. Jamani, nilivyokoga hivi ya kwanza, ya pili, nikasikia ule uzito wenye ulikuwa umu mabega, umule mwili, unafanyaje? Unatoka. Nikajisikia kuwa free moja fulani, nikasema kumbe maji ya kuombewa, maji ya kogo kuombea ni dawa. Amen. Sasa can you, kama mimi niliombea afu nilikuwa na mchoko, maana kuna maneno nilirukia rukia, si ndio? Sasa wewe ulishinda nyumbani uyapigie prayer yale maneno, yale maji. Roho Mtakatifu ule Bwana atakuwa wakoga kwa nena kwa lugha. Amen. Sasa tukiachilia waume zetu, yani tukiwakamata kama sijui niseme takataka. Mwanaume ukimkamata gisi unataka mkamate wewe, hautaonaga faida yake. Lakini ukimkamata gisi anataka Mungu wewe mkamate. Jamani, wanaume tuko watu wazuri sana. Tunachokitaka tu kwenu kutoka kwenu ni kutii tu basi. Na hicho chote hicho, haya mambo yote ninayozungumzia ndio yanamuonesha mwanaume kwamba wewe unamtii. Unamuonesha kwamba huyu ni king, ni mfalme wako. Amen. Pasipo yeye inawezekana kama hivi ungali kwenu, au kama ushazalia kule, kama labda kama hakujua tena. Lakini yeye alikubali kukutoa katika utumwa wa mama yako na baba yako, akakuleta kuwa queen wa ufalme wake. Jamani, tuwapigie wanaume mikono. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia na nguo zake. Wangapi wanakuwa wanalipasi nguo wa bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyorosha tuone. Yaani na wewe papa. Sema kweli, napigaka. Oh, barikiwe sana. Jamani, jinsi unampigia mume wako pasi, ile ni nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo katika ulimwengu wa roho ni utukufu. Amen.
Ukijiona mndoto hauna nguo, yani kuna upungufu wa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Lakini kama unampigia mume wako nguo, yani ule ni utukufu ambao unaenda kumtilia. Tamka maneno kwa ajili ya zile nguo. Kuna dada mmoja aliwahi kuuguza pale. Sijui imani gani ilimsukuma kakuja pale kanisani na nguo za mtoto wake yule anayeumwa. Hakuja nazo asema, please ombea tu nguo za mtoto wangu. Kazunguka nyuma madhabahu nikamwambia Mungu, imani ya huyu mtu mponye. Hizi nguo zifanyike kuwa baraka na uponyaji. Akaenda. Eba, nikia kusikia ushuhuda kwamba ule mtoto alikuwa na kivimbe hapo. Akivala ile nguo, kile kivimbe lazima kiishe. Akina ile nguo akiweka pembeni, ni lazima kile kivimbe kianze kufanya, kianze kukomala tena. Kumbe katika nguo kuna utukufu. Piga pasi za mume wako, piga prayer juu ya zile nguo. Jamani, tutabadilika wanaume, hata tukuwa na vichwa vya aina gani tutabadilika. Kwa sababu gani? Prayer zinatoka sehemu zote. Amen.
Amen.
Na sisi wakina baba tusisahau kama hawa tuliokuwa nao ni viumbe vidhaifu sana sana sana. Mungu alisema pataye mke amepata. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumepata kitu chema, tumejipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo huyu mama ukimtreat kama kitu, kwa sababu kinaitwa kitu na wewe unataka kumtreat kama kitu, tunaenda tunajipunguzia baraka katika maisha yetu. Baraka za mwanaume zinatokana na mke wake. Hivi jinsi huyu mama anavyokuombeaga, afu unaenda kule unakamata pesa ulifanyikiwa, unazitupa kwenye beti. Mungu atusamee sana. Unazitupa kwa wanawake, unaanza kuzitumikisha vitu vyenye viko sawa. Utakuja kuregrete siku moja, franga zitaanza isha maisha yako na ujuzi nenda wapi? Kwa sababu gani? Kuna roho ya mtu ambaye anakuombea iko inanungunika usiku na mchana. Na huyu mama akinungunika tu, papa, hata unagusaka nini? Hata shop yako ilikuwa busy kiasi gani? Utaenda ona busy aenda na didimia. Mungu atusaidie kina baba. Kwa hiyo tuwaheshimu, tuwapende wake zetu. Kweli, tusisahau upendo wa kwanza, ndio maandiko yanatuambia. Tu manifest upendo wa kwanza kwa wake wa ujana wetu. Amen. Kuna mwanamke ambaye Mungu alikupatia ni bora, ni mzuri kuliko wale unaowaona. Kinachokosea tu ni masikilizano. Niongezee kitu hapo. Wanaume, tuwe na muda wa kuongea na akina mama. Ni mke wako. Kweli watu wanakorofishana, hiyo najua. Ndoa ni lazima iwe na mikiki. Ukiona ndoa haina mikiki hiyo, yani mjue hamjafika bado sehemu nzuri. Amen. Sehemu nzuri ni pale kwenye yani ukivuta shuka hivi mwingine anavuta shuka hivi. Nasema hapa kinaanza wiva hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Cha huko kendi huko. Mnakuwa mnapishana, yani akipita hivi unapita hivi. Mnyumba. Hapo ujue vitu vinaanza kuiva, vinaanza kuchemka. Amen. Sasa ikifikia kwenye huo muda ni wakati mzuri wa kuanza kuongea matengenezo. Kumbuka hawa kina mama ni watu wa kwanza wanakuwa ni watu wenye wanajiona sababu kuna reason saa zote. Kwa hiyo mwanaume ili kwamba uoneshe wanaume wa king. Unajua king akikutana mji unaanza kuharibika. Anaitaga wale magadi wote wa nchi, anawatia chini kuwaonesha ni kitu gani watakitembelea, si ndio? Kwa hiyo sisi wanaume ni watu muhimu wa kufanya, wa kuziongoza ndoa zetu. Mtie mama chini. Papa mwalimu, mwambie bwana, tunapoelekea sio pazuri. Tunapokwenda sio pazuri. Wewe ulinikosea, lakini uko tufasa mwa kunikosea. Sawa, unisamee basi. Sawa. Mimi ndo niko wako, franga yangu, hiyo yangu wa unihurumie, mimi sina besoin na wewe, sina besoin ya probleme zetu tuko tunapitia. Tusameane. Mnasameana. Maisha yanaendelea. Lakini ikikuwa mnaruhusu siku ipite, ya pili ipite, ya tatu ipite, vitendo vinakomala. Juu pale kwenye ulimwacha siku inapita, inawezekana utafanya kingine kibaya, anakwazika tena. Na ametengeneza cha kwanza. Amen. Siku ya pili itapita, unafanya kingine ama yeye naye anafanya. Ndio naona ankese tena vingine. Ndio maana Biblia inasema usiruhusu kukaa na hasira jua litakapochomoa mpaka litapoingia. Ni makosa mbele za Mungu. Amen. Tusaidiane, ya tutauliza maswali. Kamata tu daftari yako wewe unaandika sehemu, ukipata swali unatia fasi moja. Takuja kujibia. Amen. Kwa hiyo kina baba tujitahidi sana tuwe na mawasiliano. Hawezi ukamaliza shule mzima unampigia mke wako simu, jua nini? Lakini unaweza ukamaliza dakika 30 uko unaongea na mteja. Mteja Uzobia nini unqabile izinsuku? Awusabona nini? Mpigie mke wako muulize ulikula mchana? Amen. Mwanaume unakuwa unamaliza siku nzima, journée yote, au yampigia mama muulize ulishinda huko bien. Kumbuka tendo zuri lile mwanamke, samahani, acha nianzie hapa. Mwanamke huwa anaandaliwa ili kwamba mkutane nyumbani uko na furaha, itatokana na gisi ulianza kumwandaa tokea asubuhi. Amen. Ukitoka nyumbani amko vizuri, utamkutana na yeye yuko vizuri. Lakini ukitoka nyumbani mko fresh, utamkutana na yeye anakusubiri kwa furaha. Amen. Tengeneza, na kama ulitoka amko sawa, jitahidi ule muda wa kazi, tengeneza mahusiano kwenye simu, tengeneza njia vizuri. Amen. Bakina baba tupo. Tuwapigia mama makofi kwanza. Amen, amen. Tuwatengeneze akina mama. Mwalimu. Tupige baba makofi jamani, tuwapigie makofi. Amen, amen. Hawa kina mama wanahitaji care. Yaani wanahitaji kuona mtu atakayemsogelea, uongee naye maneno mazuri. Hapa takaki vya mingi. Mimi mke wangu kuna wakati naenda shop na 1 rand. Wako watatu. Niko na mtoto wa kwanza mwanamke, wa pili mwanamke, na mke wangu ndo wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza. Amen. Naendaga shop nakuja nunua sweet hizi tatu. Naweka moja ile ya mke wangu naiweka upande huu. Zile mbili naenda nazo mikono. Nikifika sweet, sikuja na kitu sweet tu, sikuja na plastic sweet. Nafika na ule, yani wao wakisikiaga tu sauti, daddy bakimbia kumlango. Abangaliagi ingine pasi kumkono, ndio wanaanza kwanza wanaangalia sweet. Unampa wa kwanza, unampa wa pili. Alafu aliye jikoni, karibu, asante. Namfuata, nampa sweet. Vipi, uko safi ya? Umeshinda vizuri ya. Safi ya. Naingia mnyumba huko bien. Yaani pale roho shetani aliyekuja akisikia tu ile atmosphere alikutana ndani, anarudia shetani yeye peke. Lakini shetani akifika na wewe mnakutana atmosphere iko upande mwingine hivi. Ewa mnaingia naye mle ndani, kitaeleweka mle ndani. Mungu atusaidie sana. Wakina baba tujifunze jinsi ya kuishi na watu. Kumbuka wakati bado unamchumbia ulikuwa ulali. Mpaka usingizi unaenda, simu iko hapo. Mpaka mna yani yeye ndo anaanza kuuliza, ah mama walalaki hawa. Hawalalaki. Yaani wewe mwanaume unaweza kulala saa 1 akalala saa 4 ya usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani huko unapiga simu huko usingizi, I love you, I love you, I love you, unalala. Ana yeye anaanza kupiga halo, halo, huyu jamaa shalala. Anakata simu. Sasa tukumbuke zile siku. Unajua kama wanandoa tungekuwa tunarudisha kumbukumbu nyuma, kama hatukwazanaki mnyumba. Mungu atusaidie sana. Kama tunaishi maisha mzuri sana mnyumba. Lakini bahati mbaya pale ambapo tu tayari tumepata chance, tumejifunika shuka moja, unaachia huko nyuma, na anakusikia na umeachia, inanuka hii. Mkaanza kuzoeana. Tunasahau kila kitu. Amen. Lakini tujitahidi. Yale mazoea yasingekuwa mazoea mabaya. Ndoa ikiwa mke wako au mume wako umemfanya kuwa rafiki yako, jamani, hiyo ndoa mpaka mbinguni inahesabika. Na kingine nisisahau kusema, kuna taji ya mama aliyemlinda mume wake vizuri, na kuna taji ya baba aliyemlinda mke wake vizuri. Tunajua hivyo? Tulikuwa tunajua kina mama. Taji iko mbinguni, taji mama aliyemchunga bwanake bien, wakazekeshana, iko taji kwa ajili ya hilo. Hilo jambo hili moja lipo taji. Mgogo ndo anasema si rahisi kumlinda mtu, kukaa na mtu kiumbe ambacho haujui alizaliwa wapi, haujui alikomalia kwenye mazingira gani. Yaani mnakuja mnakutana baada ya miaka 30 mshaanza kuishi, mshakuwa watu wazima, haujui alipitia nini, haujui maagano yake, haujui nini, lakini unaanza kuishi naye. Ni vigumu sana. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kumaintain na ukijua jinsi ya kuishi na mke wako na mume wako, kuna taji ambayo inakusubiri mbinguni. Amen. Kwa hiyo nichangie jambo tu moja kwamba mpatanishi wa ndoa ni Mungu. Amen. Na tunapoomba tujue kumwombea, ujue kumwombea mume wako vizuri, ujue kuombea watoto wako pia. Amen.
Jua kuombea na watoto wako, kwa sababu kama kuombea watoto wako, shetani huwa anataka kuiba nyota za watoto. Shetani huwa anajimanifesti sana kwa watoto. Mtoto anaweza kuwa jaribu ya nyumba yako. Mtoto wako mmoja jizalia yeye peke akakufanya kabisa wewe na mume wako mkakorofisha, kwa sababu kuna shetani mbaya ambaye tayari ameingiza chachu katika maisha ya mtoto. Amen. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watoto wetu tuombee, waume zetu tuombee, mke wako muombee. Tena kama uko unamuombea hasa ule wakati hamko bien, jitahidi uombe kwa sauti asikie kama uko unamuombea. Sawa ba mama? Yaani ile sali kubomoa watumishi, tuna imani atupigana kisi si ndio hivyo papa? Papa, ba mama, ba papa wana wapiga mangumi. Inakuwa ni kutomboka tu. Make sure wakati ulitomboka mama kakuazika na ukakuazika mkaenda vichangi. Sasa mama uko naomba. Make sure kama utamtingiza, mtingiza asikie kama ni wakati wa yeye kumwombea. Asikie maneno mazuri ambayo utayatamka kinywa chako uko namuombea mume wako. Amen. Na wewe papa, sasa uko namuombea mama. Tamka maneno ni mama atasema yeye kweli kumbe huyu bwana. Afu bwana kwa na majina ambayo wanatuita itaka wakati mwa kishasidika hivi. Mungu atusaidie sana. Hii ngoma hii kumbe ananiombeaga hii ngoma hii. Mungu awasamehe wa mama. Amen. Kwa hiyo tuombee familia zetu. Lakini zaidi tusisahau maombi ya ibadani. Kanisani hapo. Njoo kanisani wakati kuna program za prayer, njoo ujumuike na kanisa, mama na baba ulioko hapo. Usifanye mistake kwa sababu kuna ndugu na furaha ndo mwenye ndoa yako, kazi yako inalipa vizuri, uko vizuri, kuna maisha fulani Mungu ashakupatia kagari angalau haukosi chakula, unamsahau Mungu. Ni makosa sana. Njoo uombe pamoja na Mungu na wenzako, mlilie Mungu, mwambie Bwana, haya ambayo tayari umenifanyia nizidishie. Kuna mtu anakuwa tajiri anapoanza kutafuta maisha, lakini akifikia huko kwenye muda fulani zile franga zinapotea. Unaweza kusufiri, watu waanza kucheka. Hey, akalaliki, ayo jamaa alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa lazima tuwe tunaomba ili kwamba Mungu atulindie vile alivyotupatia. Amen.
Amen.
Tujumuike kwenye maibada za kanisani, tuombe kanisani, tuwaite mapasta wetu, tuwaambie kuna changamoto fulani fulani, Mungu atusaidie ili kwamba tuendelee vizuri. Amen.
Amen.
Lakini jambo la pili ambalo Kristo alikuwa anaenda kulifanya pale kwenye mlima Mzeituni, alikuwa anaenda kuiandaa ibada. Mwambie mke wako kuandaa ibada. Mke, nisema mme aambie mke wake kuandaa ibada. Papa, kuandaa ibada. Mama, kuandaa ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima tuandae nini? Ibada. Yesu alikuwa anaenda Mzeituni kuandaa ibada. Yaani alikuwa anaenda kulala kuomba pale, lakini kikubwa alikuwa anaandaa ibada kwa sababu maandiko anasema kwamba nilikuwa nasoma Luka 21:37, sawa? 38 anasema na watu wote walikuwa wakiamkia mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Kumsikiliza nani? Yesu. Amen. Ili waende walikuwa wanaamkia asubuhi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kulala kule, alisahau vitu vyote ili kwamba aende kuandaa, alikuwa anaenda kuiandaa ibada vizuri. Alikuwa anajua kwamba kuna watu watamsikiliza. Amen.
Amen.
Alikwenda kuandaa ibada. Tuyabadilishe sasa maneno ya ibada. Amen. Ibada ni nini? Ibada ni nini? Neno ibada, wewe unaielewaje? Ibada, tuseme tu ibada, ibada, ibada. Tuko tunafanya ibada hapa sasa. Si ni ibada hii? Sasa ibada, maana ibada ni nini?
Ibada ni mkusanyiko ya watu ambao wanamwamini Mungu kwa ajili ya kumsifu Mungu na kusikia maneno yake.
Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokusanyika tunaenda kufanya ibada, tunakuwa na nia hii moja kwenye ibada. Amen. Hatuwezi tukakusanyika wa manyonga, tukusanyike na wanani, sijui wa Buddha, wa Mizilma, wesi tunakusanyika tufanye ibada ya kumwabudu Kristo, haitawezekana. Umoja atakuwa hivi, wanaelekea kibla, wengine watakuwa wa manyonga, itabidi viuno vianze kukatika. Amen. Lakini sisi tunaanza kumwabudu nani? Kristo. Amen. Kwa hiyo hapa hii ibada ambayo nataka nizungumzie ni ibada ambayo ni ya watu hawa wawili ambao wana nia hii Moja. Amen. Na watu hawa sio wengine kama sio mume na mke. Na maandalizi ya ibada tunaanzaga na kufungua ibada. Amen. Tunaomba msamaha, tunaalika nguvu za Roho Mtakatifu, tunaangusha ngome zote za shetani ambazo alikuwa ameziandaa kando kando. Amen. Akisha hapo tuanza kumsifu Mungu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu unapokuwa na mke wako tayari umetoka kazini, nchi hii ni nchi ya busy, yaani mama yuko kazini, baba yuko kazini. Amen. Huwa napenda kuwashauri wanandoa kwamba kweli tunafanya kazi, lakini kumbuka kule nyumba yako we mama, hakuna wengine mtu mwenye ata take care ile nyumba kama sio wewe. Amen. Kazi za mwanaume na za mwanamke ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama wewe ndio unasukaka, unapataka nini, unafanyaka makucha, unafanya nini, jipangie muda kwamba mimi kazi yangu inaanza ni saa 4 mpaka saa 10. Amen. Kwa nini ianze saa 4? Kwa sababu wewe ni mwanamke na wewe ni mtu wa kwanza ambaye ni lazima utoke wapi? Kitandani. Amen. Unapoamka, kitu cha kwanza unamwekea mume wako maji ya kuoga, unamwandalia chai ya kunywa, umtilie na kaftini yake pale, umwandalie nguo, ufanye vitu hapo tayari. Kwanza ibada ya asubuhi, ibada muhimu ya kumfanya yule mtu aamke na brain zenye zinafanya kazi imeshaisha. Amen. Wanaume tunajuana, kuna mwanaume ambaye wanapendaga mida zao wanazijua. Amen. Wanajuaga muda huu ndio muda wa kuamshana, huu ndio muda wa kufanya hivi, ndio. Lakini tunaongelea habari za kutengeneza nini? Ibada. Amen. Simama, amka asubuhi, nenda mwandalie mume wako atoke aende kazini. Andaa nyumba vizuri, itengeneze kama hamna mtu akusaidia kazi. Osha vyombo, piga deki, fua nguo. Unahesabia saa 4 ikienea na umehakikisha umefunga mlango, unaenda kazini. Amen. Eh bana, kazi za mama zinaanza nyuma, tusidanganyane. Hakuna kazi ya mama inaanza asubuhi si zile saba papa analamkaka yuko kwake. Kazi zote za mama kusuka na kufanya inaanza nyuma, manevere dize ndo watu wanaanza kiasuka, sio hivyo? Sasa usijiprecipite utoke munyumba au yakoga mke wa mtu bado unatoa kale kananika asubuhi asubuhi, bado au kupiga hata roloni au kupiga mswaki. Yaani ukiongea hivyo mama wote wanageuza sura hivi. Mungu atusamee sana. Mke wa mtu, make sure piga mswaki asubuhi, make sure ulioga. Kuoga hapana pasiporo zile za nyumbani eti mtu ulienda ukamata maji eti kuna baridi unaweza kukosa hivi koga. Amen. Jipake kama ramu, piga ka parfum kako kazuri kazuri. Kuna tu perfume tu 10 rand 10 rand. Nunuka ka perfume kachange mafuta yako ujipaka, nukia vizuri. Amen. Nenda kazini, fanya kazi, make sure saa 7 inaenea, saa 9, saa 10 rudia nyumbani. Nenda muandalie mume wako sehemu nzuri kwenye tarudilia. Amen. Mpikie chakula kizuri, andaa maji ya kuoga, akifika anaoga. Sasa hapo kwenye kufika jioni ndio huwa mara nyingi panakuwa na shida. Mungu atusaidie sana. Ewa, mtu kama mlikorofishana, lakini kumbuka hamkukorofishana kitandani. Mlikorofishana maneno tu. Amen. Na ibada yoyote ile ambayo mtu unaweza ukaifanya ni lazima iwe takatifu. Nilisema hivi, kabla haujaongea neno lolote, mwanamke mwenye hekima, make sure kwanza ibada imefanyika ndio tuje tuongee, ndio tutaongea. Amen. Hapana kwa sababu mume wangu ashafika, anaomba haki ya tendo la ndoa, wewe unamkatalia, unasema juu mlikwaza. Hapana. Sio hivyo. Wakorintho wa kwanza sura 7. Ukianzia pale mstari wa kwanza pale na kushuka chini, kuna habari za ndoa. Mungu atusaidie sana. Eti msinyimani. Msinyimane hata kuna nini. Make sure ibada ya kutana kimwili wewe na mke wako, wewe mke na mume, imeisha kwanza. Hapo utakuwa na haki. Kwa sababu kumbuka, kisha tendo kunakuwa furaha muwe na rudi yako. Amen. Akili zishatulia, sababu after tendo la ndoa akili huwa zinajipanga tena vizuri kwa mwanaume, zinarudia, brain zinarudia, hata kama kwanza changanyikiwa yani, brain zinarudia kumstari pap.
Anaanza tena kufikiri kisa anapaswa kuwa anafikiri kama mwanaume. Amen. Sasa ule ndio wakati, ndio muda mwafaka sasa wa kwanza kumwambia bana, wewe kwanza ulinikwaza. Kwa sababu ushaona mzazi bana mshutumu. Mwe huwa anakuwa na mshutumu. Mwe hauwezi kumshutumu. Na mume wako wakati anavurugika upashi kumshutumu. Haupashi kumshutumu. Ukimshutumu anakumaliza. Ndio mtanaga mtu mwingine uko na basi nilikuwa tunamwambia akanipiga kofi. Jua nini? Ulimwongea naye wakati mbaya. Mungu atusaidie sana. Tumalize kwanza vyenye vituleta. Jamani, ndoa ni tendo la ndoa. Kama wale wazee wetu, baba mama yetu, baba yetu, baliweza kuishi na wale wazee. Hawakuwa wanatongozana zamani. Baba alikuwa anatoka enda kumkamatia mtoto wake binti kule, enda kumwambia tu rafiki yake baba. Huu ndo David. Bana malizana. Kwani wewe utakiona tu siku mama akuletea mwanamke mpaka mnyumba bu na unaanza ishi na mnaishi miaka. Kwa nini wako naishi miaka? Sababu wako wanajua ku respect tendo la ndoa. Mwanamke wako anamwandoa anamwambia kule kwa unaenda, kule kwa unaenda, kule uendei kazi mbili tatu. Ni kusonga bugali na kujua kumwandoa yule bwana juu ya kulala kwake. Amen. Lakini akina mama wa leo, yaani tendo la ndoa shaifanya kuwa fimbo ya kumpiga mume wake. Tendo la ndoa shaifanya kuwa fimbo. Yaani wanasema atajua na yeye atakoma. Hapa si kwanza hiyo siku ukijua tu mlikwazana ndio siku atavala makola tatu. Yaani hata ukigusa hivi unasikia hapa hapa atashikika. Tayari ashavaa kikola, ashavaa kikanzu, ashavaa kinini, vitu vishakuwa vya mingi mingi. Yaani unaweza kujuza mtu akialala ama akifanya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tendo la ndoa isikuwe fimbo. Ukifanya kuwa fimbo utamtuma huyu mtu aende mbali. Jamani, ukitumikisha tendo la ndoa kuwa fimbo, mume wako hata kama anaomba Mungu haya, atatoka tu nje. Kuna sishike mmoja nilikuwa namfuata, alisema kwa akili za mwanaume kwa siku anaweza kawaza tendo la ndoa mara tatu au mara nne kwa siku. Yaani anaweza kuwa ananyoa hivi, akakumbuka mke wake. Asubuhi tulifanya bien sana, akakupigia simu. Uko bien. Wewe unaweza kupigia simu juu tu anakupenda, kuna venye alikumbuka kwanza. Mungu atusaidie sana. Sasa wewe sana kupigia yeye bwana wangu kwa anipende. Ukimuima tendo la ndoa siku ya kwanza, ya pili, wiki mbili. Kesho ataanza kutafuta, utakuta tu simu yake ashakuwa busy, anaanza kutafuta sisi. Ule mwali alikumbuka katembea naye bien. Tatu nimalizie uvivu. Anza kuongea naye, anza kuongea naye. Na akibaki kutana na tena hivi, vitu inalipuka. Kesho anasema oh bwanangu ashaanza zini, ashaanza zini. Kumbe chanzo ni wewe. Amen. Kwa hiyo tujitahidi sana. Nilisema tena, tendo la ndoa isiwi fimbo ya kumpiga yeye mume wako. Amen. Akifika ndani mlikorofishana, mwandalie maji akoge, mpe chakula akule, lalisha watoto mapema. Usijifanye wewe unapenda watoto sana, basi mtoto unabembeleza mpaka saa 4 usiku. Hapana, hapana mama. Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Mlalishe mtoto mapema. Huyu mtoto ulimpata juu ya ubwana. Amen.
Amen.
Mtoto akalale, akuachie muda. Kumbuka wakati mkishamaliza ile tendo, brain, akili zenu, mawazo yenu yanakuwa contacted. Yaani mnarudisha uhusiano. Kuna kitu kimoja tena kinakuwa kinawafunga fasi moja. Niulize swali wa mama. Hivi kama mko bien na papa, pia unalomba kwa papa kuime kweli? Hakuna. Kila kitu. Ukilomba nguo, kiatu, kila chenye utalomba. Kama mko tu bien munyumba, zinachanga zinaingia, siku inaingiliana bien. Akutuwaimaki kitu. Lakini mtukorofishe muone. Sina angu la sina. Sina franga, sina. Jua nini? Vitu haviko bien, hatuko connected. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo to make sure ba mama tuzilinde, tuwalinde wa watu. Hawa ndo hautapataka wengine. Sikiliza, usitamani cha mwenzako wakati uko nacho wewe unashindwa kufanyia kazi. Mtu chenye uko nacho anakosa kukiangalia valeur yake. Tulikuwa kukilio hapa kabla tujakuja ku Sunday, tulikuwa Durban, kuna kaka mmoja tuenda kumzika pale. Nilikuwa nataka pastor nipatie nafasi hapo, nilikuwa nasema tuwafundishe watoto wetu. Nikakumbuka ile kauli ya yule mtoto alikuwa analia pale kukilio.
Iko naona sanduku, anaona mwili wa baba yake, anasema hivi, huyu baba yangu aende, lakini najua aliniachia kitu hiki kimoja, alinifanya nimjue Yesu. Can you imagine mtoto wa 11 years iko nalia, ambia daddy unaenda, lakini na yake uliniachia ni kikubwa sana, ulinifanya nimjue Yesu. Mungu atusaidie sana. Sasa mume wake ule mwanamke sasa alikuwa analia, anasema alililia na mie. Sasa ule mama alianza kuongea, akasema my king, kila mwaliniona alitamani ndoa yangu. Kila mwenye aliniona, sikukuwa na kitu cha ajabu, lakini kila mwenye aliniona alitamani ndoa yangu. Kwa sababu gani? Aliishi kwa amani. Maana yule mama aliona kama huyu ndo baba ndo mama. Jamani, sisi acha niseme hivi, hichi Kiswahili niko mbele ya madhabahu ya Mungu. Amen. Mwanaume wako ni zaidi ya baba yako. Mtanipinga, lakini ndio kweli. Kwa sababu gani? Baba alikulea miaka 30, akakuzaa kulea miaka 30. Sawa. Baada ya hapo akakusukuma kwa mume wako. Mume wako anakujulia kula, magonjwa, nguo, kiato, kulala, kila kitu. Mpaka siku ya kufa kwake yule mume wako. Wewe ndio mtu wa kwanza tunapigia simu. Nini ilimpeleka huyo mtu? Sio hivyo. Nini ilimpeleka huyo mtu? Sasa ufanye mkoshi mbaya, alikufa na mko bie mnyumba. Maisha yako yote utakufa juu ya stress. Ningilijuaka huyu bwana nisingekuwa naishi naye. Sasa kabla haijakuwa trop tard, tutengeneze. Usikubali kuishi na mume wako siku mbili tatu amko bie mnyumba. Usiruhusu hiyo hali ifike leo na kesho. Na kama mko bie mkitoka hapa mwanze tengeneza. Amen. Tujitahidi sana jamani. Ibada ambayo Yesu alikuwa anaiandaa hapa, mimi kwangu ndaita tendo la ndoa. Amen. Kwa sababu tendo la ndoa ndio ibada pekee ambao wanandoa huwa wanaifanya. Cha kwanza tunafanya ibada ya familia, tunaomba na watoto, watu wote tunaoishi ndani, tunafanya ibada, tuenda kulala. Amen. Lakini kule ndani tutakutana mimi na wewe hapa wawili. Sawa. Pale kitandani ni sehemu atuongelea maisha tena pale. Acha niseme hivi. Tuache hizi tabia za kuwa tunaongelea maisha kitandani. Oh, mama na mbele parcel. Oh, sijui ile gari ilifanya kitandani sio nafasi ya kuongelea vitu. Jamani, pale ni ibada ibada. Kama uko na nguvu zako, mnyooshe mama vizuri, masaji kabisa. Fanya kile kile unajisikia, mama alale, mwili sio wako. Mpaka asubuhi anaanza kuuliza, nilikuwa sema nakwambia vitu gani ni sawa. Ajua hata kisa lilala. Lakini wanaume wa leo tunakuwa tunafika kitanda. Yaani unakosa mko unapigana na mtu. Ki usingizi bo. Hakuna kulamka tena. Mpaka asubuhi afu mama anakuangalia, kwanza watu angalia. Anakuangalia ona. Aya shala cha kwa ng'ombe mmoja bisa kufa. Kwa kufanya kibaya za kufanya hata kibaya. Kwa tuandae wake zetu. Jamani, hakuna ibada takatifu na Mungu anaikubali. Tendo la ndoa, wanandoa Mungu anakubali. Ndio tendo tu moja ambalo linaleta ushirika kati ya mwanaume na mwanamke. Unajua mtu ndoa, watu wanafikiriaga ni ile harusi. Pipi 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 mnazunguruka wapasere wakiwa wanafundi wana bwana babarikia hapa. Asema mnaenda mshamaliza ndoa. Hapana. Ndoa ni tendo la ndoa. Amen.
Amen.
Mbele selo histoire nilisikia juu na mimi napenda kusoma soma sana vitu. Mbele, yani mtu kabla hajakuja kubarikiwa, si bashamaliza familia, bashamaliza kila kitu. Pasa hivi kwamba baende msware, yes, msware, sio kwamba wabarikiwe, anza kumbarikia. Lakini kabla tuende kusware, lazima tupitie kwanza kule mchumba kule. Tuhakikishe kama ni kweli huko vijini au huko vijini. Tukitoka kule tunavibomoa au tunaendelea. Unasikia hicho kitu? Kwa nini waruhusu kwanza mwende mkutane kabla mjaenda kule? Kwa sababu ndo yani unaenda kukamilisha kile kenye pasta aliunganisha. Lazima tukakikamilishe tendo la ndoa. Ukikutana mtu kule turi ya kwanza, ule usiku wa kwanza, mlishindwa kuonana, ile inakuwa bado ndoa haijakamilika. Ndio maana unasikia kijana papa anakuambia make sure mtoto wako, yani ufanye kile kitafanyika leo kiwezekane mlikutanana leo. Hapa mama tunakutana vioni ndio watu malizaka sana. Akimaliza tu wale mapare wakienda. Aya. Asa kwa mkitanda anza tetemeka.
Nini? Hapana, leo hatutafanya kitu, tulale. Bongo simsikia. Lazima tushawasi wote. Amen. Kwa naambia wale babiana wenye wao, sikudanga yake mtu mamangu aseme leo hatutaonana leo. Bongo leo hii tufo tumalizane. Amen. Kwa hiyo tufanye ibada jamani, tuandae wake zetu, tupendane, tufanye tendo la ndoa la furaha. Hapana tendo la kununiana. Ba mama pasta. Banazazimisha mata. Asa hataki wamuone. Kawaida munyumba. Bapeti bakilala. Toa vyote. Yaani uanze tembea akuone. Amen. Tembea bien, toa kabisa kila kitu, uanze kutembea munyumba akuone kisu huko. Mungu atusaidie sana. Kama watu wengine miaka tokea leo yaka kama umbo wa mke wake hivi hayawahi. Sasa hiyo ni nini? Unamwita mke wako, unamwita mume wako. Hai sasa. Mtu akujui yani. Yaani yeye anakuwa tu hivi usiku kwa hapa weka hapa hapa ndio sisi wanatuambia hapa utandumiza.
Njama kupinjama. Njama kupinjama.
Mungu atusaidie sana. Ba mama tuokoke. Kuokoka sio kubakia mvitu vimoa vimoa hivi vya kigiza giza. Kuokoka ni kuerevuka, ndio maana kuokoka. Amen. Kuokoka ni kuerevuka. Yaani mtu unatoka muujinga kwa Kristo ndio kuna maarifa. Amen. Kwa hiyo ukiokoka ni kuerevuka, unaingia kwenye maarifa makubwa zaidi. Sasa wewe mume wako unashindwa asikuone, unazimisha tala usiku. Wase wewe hapana, ukiwasha tala hakuna vitu utafanya. Zimisha kwanza tala. Tala anatutumaka. Dadizimisha lala tala. Ah, nini mama? Ndio nini? Sawa wapendwa. Jamani tunawapenda sana wake zetu, tunawapenda sana na haya mafundisho yafanyie kazi. Amen.
Amen.
Mwandae mume wako, mpende. Hautaonaka wengine bwana zaidi ya huyo mwoko naye. Hakuna. Hakuna. Hautapataka wengine bibi zaidi ya mwoko naye. Ukienda kinyume na huyo tunakutenga. Na tukikutenga, hatukutengi tu kanisani na mbinguni unakuwa uko mtengo. Amen. Kwa hiyo tujiandae, tujirekebishe ndoa zetu, tuzishike zenye thamani. Maneno ya Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amen. Kama mlikorofishana na papa, mlikorofishana na mama, maneno yenu mmalize mwenyewe. Hapana ushaenda nje, ushaambia rafiki yako kule amie team. Mama fulani bwana. Leo alinikwaza. Ndio imwangalii hivyo. Ndoa ni ya watu hapa bawili, ndio nilisema, sio ya watu watatu. Amen. Ukikuwa na neno la ngumu, pastor yuko hapa, muite pastor, ombe pastor, wewe ndio ambie mtoto wako ba nishavumilia nishachoka. Hii inakuwa wiki ya tatu iliko namwambia please, labda pastor, sababu watu wa Mungu wana hekima. Amen. Atajua jinsi ya kufanya. Na papa tuache kuwapiga mama. Hiyo ni zawadi Mungu alikupatia. Usifikiri jua alikukwaza uanze sema huko sio huyu. Kama nilikuwa nachipende yako ule mtoto wa fulani, mimi si huyu nilimtoa wapi? Hiyo inakuwa ni maneno ya kishetani. Amen. Maneno ya Mungu ni kwamba umpende ubavu wa ubavu wako. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Karibu kama una swali. Karibu. Kama liko swali uliza, tutajibia. Usisikie haya, usisikie woga, nijua kusaidiana. Karibu. Tulielewa si wote? Najua baba mama, tukifika kwenye mnakuwa watakatifu mbaya sana. Hamtakaki hata kusikia hayo maneno. Amen, amen. Basi tubarikiwe sote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa
maarifa.
Si mbona msemi kumcha Bwana ni mwanzo wa Wa maarifa.
Maarifa.
Ukisoma Mezali pale mtumishi wa Mungu amesema, acha niongezee kidogo tu hapo, kwa Mezali sura 9 mstari wa 10 amesema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Amen. Na amesema mwanamke mwenye hekima anafanya nini? Simunambie kamko mwanamke. Mwanamke mwenye hekima na mpumbavu anabomoa. Sasa hekima ya mwanamke Mkristo inatoka wapi? Kanaona kwa sababu mwanamke.
Niko nauliza hapo wako mbele yangu. Mbona vijua sana? Sio ndio mwalimu wangu? Eh? Hekima ya mwanamke Mkristo inatoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa kufundishwa kanisani.
Haleluya.
Amen.
Hapa mtumishi wa Mungu amesema jambo kubwa la hekima, ingawaje alishuka shuka huko chini, alikuwa anataka toba fresh juu mnanipendaka. Eh? Lakini amesema hekima ya mwanamke. Mungu akubariki sana kabisa.
Amen.
Toka jana na juzi nilikuwa nafikiri sana niseme nitafanya mafundisho na wababa, niwaulize wababa, bibi yako ni Yezebeli, wala bibi yako ni Ana, wala bibi yako ni Sara, wala bibi yako ni nani? Amen.
Amen.
Sasa katika Biblia nasema kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake. Sasa natamani kusema kwa wanawake wa Kristo, hekima ya mwanamke Mkristo ni wakati anamjua Mungu. Amen.
Amen.
Gisi uko namcha Mungu, gisi unamsogelea Mungu, gisi unamheshimu Mungu, gisi unampenda Mungu, wewe mama Mkristo, na ndio gisi unapata hekima. Amen.
Amen.
Wakati unapata hiyo hekima ya kumheshimu Mungu, utakuwa na hekima ya kuchunga bwana yako, utakuwa na hekima ya kuchunga watoto yako na kuchunga maisha yako hata ya kimwili, ya finance, ya finance au maisha ya vie spirituelle, kwa sababu Mungu yuko pamoja
Amen.
na wewe. Amen.
Amen.
Sasa unajua sisi watumishi wa Mungu hakuna fiere tunajifunika kama kanisa. Amen. Kama tukiona couple zinashimama vizuri kanisani. Amen. Leo nilikuwa shamuuliza mhudumu wangu pale, mwambie mareo mzungu wetu yuko wapi? Juu ya nini? Nimezoea kuona wanakuja heka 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 heka. Aseme, leo hakukuya. Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Lakini nikasema mara ndio mafundisho ya kwanza. Nilikuwa nasema ndio mafundisho ya kwanza ninaona mareo halisi atakuja kwa yako. Kumbe jamaa naye yuko anakuja. Kusema nini? Mie kama pastere ninazoea kuona ile couple ya kuya pamoja. Ninazoea kuona couple ya mtu la. Ninazoea kuona couple hii, couple hii, couple hii. Alafu sisi tunapenda ninyi wa mama ambao mko wa Kristo, muwe na hekima ya kumsogelea Mungu hata mkonvekre na bwana yenu. Haleluya.
Amen.
Wewe ungali muya. Unamwambia Enoki sitakwenda kanisa mimi peke. Jinsi mtumishi wa Mungu anasema hapo, unaangalia jinsi kama mkarese karese, na mkarese karese, unapiga mabadi, unatia na nguo pale, unatia na Biblia pale. Sasa hivi tuende kanisa. Leo ni busy, twende kwanza kanisa tutaomba Mungu. Amen.
Amen.
Muya. Usimtumie message. Iko wapi? Lakini sio kupigana, sio kupigana kwa wana yenu. Amen.
Mm.
Lakini hekima ya kimungu. Haleluya. Na hekima ya kimungu haitakutanana ndani ya manyumba zenu mabras de fer ya kupinzana na bwana yenu.
Amen.
Twende kanisa, niko sikia mimi kwa peke kanisa. Ukame. Haleluya.
Amen.
Wende pole pole. Wewe kwanza wewe mwenyewe yule bwana yako mwenye na force ndio kanisa aone kwanza hali ya utakatifu kwako. Aone jinsi wewe pekee kwanza unamcha Mungu. Hata kumwombea jinsi mtumishi wa Mungu anasema, hata kumwombea yamuombea hata siku moja. Hata siku yenyewe hayakusika hata wewe pekee uko naomba mnyumba. Hayakusikia hata siku moja umuoneshe kwamba uko na hali ya Kikristo. Tia muziki ya Fally, tia ya Wera, tia ya nani ya nani. Biblia Bwana anasema huyu mwanamke kweli ni Mkristo, kwa mbele wetu ndio kanisa ni Mkristo ni mpagani. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Unaona, ukicheza ni wakati kwa mkanisa basha kupigia keyboard ndio unaweza katika malinga. Lakini wakati kwa hata mwenyewe wewe mwenyewe. Amen. Bwana nasikia huko anasema Daudi anatamba anatamba. Huyu bibi yangu akianza kuimba hapa kuna haleluya, anaona bibi yangu iko na hekima ya kimungu. Dadi mgeni aliingia, mwanamke akaomba Mungu. Dadi unalala tu yaomba, namuka tuombe. Hapo unakuwa na jinsi yote ya kumconvaincre bwana yako kuwa kanisani na kumtumikia Mungu. Siku moja nilikala nikasema, Mungu, mbona tuko na couple za mingi kanisani tena wenyewe walioa bien. Siku moja tulikuwa mariage, si mariage ya nani? Ni ya safari. Nikasikia Makila anasema tunaomba macouple zenye ziko macouple halali zikie zidanse. Niliona moyo watu wenye walikuwa kucheza ni macouple za mkanisa. Amen. Mie kama pastor wenu nilikuwa fier. Pamoja na hiyo nitafurahia wakati naona babwana yenu bako busy na kazi za Mungu kanisani. Amen.
Amen.
Sitahangaika na kitu.
Nitakuwa niko ndani sawa, tuko na cameraman bwana yake fulani yuko pale. Tuko na photography bwana yake fulani yuko pale. Bibi yake kwa mkwaya, bibi yake kwa maombi kule Mkiteramu. Couple za Kikristo kwa sababu wanatawaliwa na hekima ya Mungu, kama Mezali anavyosema, mwanamke mwenye hekima anachunga nyumba yake, na hekima ya kwanza ni hekima ya kimungu. Amen. Tunajua siku hizi niko najisikia sana kuwafundisha Wakristo wetu kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani mwenu, kwa sababu mafundisho yako ya mingi siku hizi. Ha? Mafundisho yako ya mingi. Mgogo anavuma sana siku hizi, na wengine gisi nimesikia kaneno kamoja bwana hapa mtumishi wa Mungu alikadumbukiza kule wa kusolje wale wapasteri wa kusolje maroho bako ba mingi. Mnaona sasa hiyo yote ikikutana ninyi, hata wewe na bwana yako mnashimama mko mbilinga mbilinga mko sasa sumaku, lakini kama Roho Mtakatifu atawali akreye hekima, amen, sagesse spirituelle, ile hekima ambayo nani alilomba Sulemani, anasema Mungu unisaidie, unipatie hekima nijue kudirige aba watu katika roho na kweli. Gisi mtumishi wa Mungu amesema, anasema uko na kuya, ulitoka kwenu uko na 18 ans. Eh? Baba yako anakula mali uko na 22 ans, 20 ans, je ne sais pas. Unaona? Alafu ule bwana anakuoa, anakufikisha 40, anakufikisha 60, mnaenda kwa 80. Unajiwazia nini? Kama hakuna hekima ya kimungu, si watakuhesabilia bwana. Na hii dunia tunaishi ndani, tuko tunasikia baprofeti wako ba mingi, bapasteri wako ba mingi wanahubiri, anakwambia bwana wako anajua na sponsor alikuwa ndio sio ndoa yako ile. Haiko ndo bwana yako ule. Si ndo bwana yangu. Na tulifanya naye mariage ndio nitoa mali. Niliona kwetu Cape Town. Balikuwa magarso wazuri mkanisa, waombaji wazuri kabisa, walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Lakini waliwadanganyiwa na maprofeti wanamke. Mungu alinifunulia ule kwa ndoa yako, sio ndoa yako, au mwingine. Garso na huwa mwingine. Baba alikuwa na bibi yake mzuri mrefu huko, mwimbaji wa karama ya kuimba, muombaji, waliona mkite ramo huko. Lakini Bwana anasema hapana, ule kwa bwana yako, ule kwa bibi yako. Bwana huyo mwingine mwanamke. Mungu atuhurumie sana. Sasa inabidi ninyi ambao umepata neema hiyo, naweza kuambia sana, hamuna badema yenu hapa, hamuna bamamuko yenu hapa, hamuna bashangazi yenu. Nipe ushauri hapa, neno la Mungu, tafuta Mungu. Couple za Wakristo wetu kanisani, mjifanye busy na maneno ya Mungu. Amen. Mjifanye busy na neno la Mungu. Siku ya pili hapa niko na kuna kwa maombi, venye kuna kwa mingi hapa ni mama. Mpaka tunataka itangaza maombi ya mama, lakini sio ya mama, ni maombi ya watu yote. Kuja uombe Mungu na wenzako, ombea mume wako, ombea kazi ya bwana yako, si mhubiri amesema. Ombea Mungu, tunahitaji tufanyie bwana yangu afanye hiki, mfanyie bwana yangu hiki. Bwana yangu masiko mkali mkali, masiku bwana yangu macho macho ku Facebook, mpaka zerere ku Facebook, kwa tafuta bwana ni kule. Ku Facebook atakutana na mengi kule. Atakutana mwenye na tai kukushinda. Mungu atuhurumie sana. Amen. Atakutana mwanamke kahaba ya zamani kule iko na adabu. Baby baby. Bana wengine huko wanataka sugar mami huko kwetu. Unaona? Atampatia na contact, atampatia na kaja kutia petroli, atampatia na bukare, atauza na hiki na hiki na hiki. Lakini wakati uko unamtia mu maombi, yeye bibi yangu sasa utamkutana hapa. Nenda kwa maombi. Oh, okay, sawa. Daddy nilikuwa kwa kanisa leo walitangaza hivi. Tuko maombi ya baba. Tutaenda fanya mjisikie mnamkaribia Mungu katika hekima ya kiroho. Amen.
Amen.
Hallelujah. Tuko pamoja. Hey, Mama Esther, we are together. Tuko pamoja. Yes, unamwombea mtama. Hey, Mama Bitishu, unamwombea mume wako. Eh? Yes, unambembeleza polepole. Twende kanisani, twende kuabudu Mungu. Zenye atakuletea hii weekend yote ni hazitaishaka, lakini zaidi sana maisha ya kiroho. Amen. Wakristo wetu nawatakia maisha ya kiroho yenu yawe mazuri. Ninahitaji kuona zaidi mwe makupli. Niko nasikia roho yangu inalia sana kabisa. Lakini Mungu anajua. Amen. Hekima ya mama Mkristo mwenye hekima anafanya nini? Anajenga nyumba yake. Jenga nyumba yako kwa hekima ya kimungu. Na wewe bwana umheshimu, mpende bibi yako. Hey, Mwalimu Peter, mpende Zawadi. Amen. Tunasikia mwenzako anataka lollipop. Lollipop ni 50 cents kule ku Shoprite. Muletee Nick Next. Eh? Amen.
Ila watoto.
Unamletea. Haleluya. Hakusikia?
Ndugu Toi, mtumishi wa Mungu hapa amesema kwamba mtoto wake wa kwanza ni bibi yake. Sio hivyo? Ya bibi yake anafika mfuko. Na mimi hivyo hivyo bwana. Na mimi kenda ku Shoprite nikileta chips akabambi naitia mgari. Basi unapokea kwanza ya kwako naenda na Mungu namletea na yako hii. Amen. Hivyo una kumpenda. Upendo ya Bwana kwa bibi yake haishaki hata wazale watoto ngapi. Amen. Upendo Bisimwa mupende Antoinette. Eh? Eh Bwana. Amen.
Amen.
Yes, hivyo hivyo watu unampenda, ndivyo unampenda bibi yako, ndivyo unamuonesha bibi yako mapenzi, na ndio jinsi neno la Mungu na ile siku anakuheshimia, daddy, baby, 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 baby haitaisha. Hiyo tunawatakia Wakristo wetu hekima ya kiroho kama jinsi neno la Mungu eti kumucha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kwanza ninyi couple za Wakristo zaidi sana watakia mumuche Mungu, muheshimu neno la Mungu. Amen. Ile marushi weze mko natalita mwi kanisa mwana babi. Sijui mama bwana yenu kwa batuma nayo. Mtuambie nayo bisimu. Wewe unaambia yako pakale rushi weze. Mwalimu Peter wewe. Wewe unamwambia pakale rushi weze. Mke wako. Hawezi ruhusu. Sasa mkitaka ndoa zenu zijengwe vizuri na hekima nzuri ni kuheshimu neno la Mungu. Ndio Biblia inasema kumucha Bwana kunafanya nini? Kunaleta hekima, na hekima yako ndiyo itafanya ndoa yako inajengwa. Hapana sema bibi yangu anavitiaka na mimi simpendaki. Mimi simpendaki. Sasa huko na vitilia nini na bwana yako avipendaki? Amen. Tuko pamoja. Niwaambie habari. Mama, niwaambie habari. Eh? Hawa wanaume hapa nishaongea na mingi. Bila mtu mnapakana paka kwa masura, baba neno wako wanavipenda. Mungu mnakwaza. Amen. Babwana yenu wako na mavipenda. Nishaongea na babwana ba mingi mwi kanisa. Babwana yenu mapendi tu mnatiatia. Sasa unajiuliza bwana vipendi huyu mama anavitilia nini? Biblia inasema Yezebeli alikuwa anavitia, alikuwa na target yule Mwisraeli wa watu, wakati alimwangusha, akamfundisha na roho ya kuua, akamfundisha na roho ya kuchocheana, uchonganishi. Yezebeli akakuwa na mapepo yote. Sasa wakati unapata neema ya Mungu, Bwana yako anasema baby, hivi vitu mimi sipendaki. Vinanipachaka hapo. Na unajua kwa kanisa kwenye tunaabudu Mungu vitu havipendaki. Na wewe uko na karama ya hivi. Na wewe uko hivi, acha hivi vitu baby. Haleluya.
Amen.
Amen. Yes. Hiyo couple itakuwa na maisha mzuri ya kumheshimu Mungu. Tunajua tunatoka makanisa tofauti, lakini vile venye Bwana anapenda ndio tunafundisha wakati tulibarikia ndoa zenu. Biblia inasema ya kwamba enyi watu mtatii waume zenu. Sasa kama utii bwana yako uko na hekima. Twende sasa pole pole. Aya, Zawadi. Kama utii mwalimu wetu Peter, utakuwa uko na hekima. Ehe. Wewe mama, kama utii bwana mhudumu wetu utakuwa na hekima. Ehe, na wewe kama utii bwana yako utakuwa na hekima. Hapana. Na Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko nini? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hawezi kusema uko na dharau bwana yako mnyumba kisha unakuja hapa na vitambaa, sio unakuja kuabudu, unakuja kwa maombi. Hawezi kusema uko na dharau bwana yako mnyumba unakuja sasa hapo wewe makra. No, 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 no. Napenda sana hekima ya Roho Mtakatifu ikae ndani yenu. Nawapenda sana. Amen. Tunajua tunaishi mdunia ya mapambe. Kama uyatia plante manake wewe unachakaa. Kama uyatia kama yule bwana mwingine alituambia ndio rushi wese. Ule bwana ambaye alituambia karushi wese alikuwa hapa. Kama uyatia rushi wese unasema kwamba wewe bado yakuwa mzuri. Huko wakiana bwana yako anakupenda jinsi huko. Amen. Unaweza ukajitia na kujitia, unafikiri kwamba njoo bwana yangu asiende, njoo na mimi nitapata tupate foto kutia profile, ujue unamkwaza bwana yako na auheshimu neno la Mungu, hautakuwa na hekima, hautaipata, na kama upati hekima na nyumba yako itabomoka. Kuko bibi umoya kule bwana yake anatongoza nje. Kule nje bwana akazala mtoto wa kwanza. Bibi aseme huyu bwana sasa anakuwa tena vya hivi. Bibi alikuwa anavala pantalo, bibi akaanza kuletea pantalo na yeye hapa. Bibi alikuwa mwombaji mzuri na karama ya Mungu mzuri, Mungu anamfunulia mambo mengi. Bibi aseme hapana, niite na mie meshe huko. Tia rushi meze huko, tia matilo. Ule mwanamke. Amen. Kumcha Bwana ni mwanzo ya nini? Ya hekima, ya maarifa. Ule mwanamke alipopoteza hivyo vitu vyote, Mungu atusaidie sana. Akawazia ndio Bwana atarudia sasa Mungu. Bwana akabakia kule kule. Bwana alibakia wapi? Kule kule kwa ule malaya wake. Kumbe kule kwa ule malaya wake, Bwana naye alikuwa anajivunia, niko na bibi yangu ni mwombaji.
Niko na bibi yangu ananiombea. Amen. Uko nasikia habari? Bwana yako kule kwako naenda, yuko anajivunia ile kitambala unafungaka mkichwa. Sasa weye unasema juu bwana yangu aenda kutongoza mamalaya kule, juu wale mamalaya wanajipamba wanavala makola. Acha na mie mama nisijiachililie, nibasikie ni wa Bwana. Kumbe ndio unaharibisha vitu vyote. Mungu atusaidie sana. Lakini nawasihi sana Wakristo wetu, pamoja na karama za Mungu ilikuwa ndani mwenu, pamoja na kumpenda Mungu mnavyompenda Mungu, mumuheshimu Mungu ili mupate kuwa na hekima. Amen. Hekima haiko kwa Nigeria, hekima haiko kwa mabulozi ya Waislamu ya bakarashika, nitamtia bwana yangu mchupa kama kufanya hivi na mimi sitafanya hivi. Hakuna hekima, hautaresire kitu. Lakini hekima kubwa ni kuheshimu neno la Mungu. Amen. Tuko na patrol yetu moja pale Uvira Kidoge Majagira, alikuwa jirani yetu, alikuwa jirani yetu zamani. Bibi yake alikuwa Mkristo sana, alikuwa anaimba mkorali yetu pale Mlongo. Ule baba wakati mke wake mkubwa alifariki, ule baba alilia sana, alikuwa anasema sitapata mwanamke kama huyu. Amen. Juu ya nini? Hekima yenyewe ilikuwa ndani ya bibi yake. Hekima mpaka na kuchunga mali ya bwana yake, na ndio ilituma bibi anakufa. Wakati wa vita na sisi basha bakamata bwana shapana franga, wanamjua kama ni patron, anapatia basoda franga. Bwana lomba na bibi naye. Bibi anasema bwana yangu alishabapatia. Bwana yangu akosha kupatia ndio wewe. Pa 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 pa. Mwanamke kapita anakufa juu ya nini? Juu ya kuchunga mali ya bwana. Nasikia alikuwa na 45,000 dollars. Unaona? Sasa ule mama alikuwa Mkristo sana, ule bibi ya kidogo yake mkubwa, mama Imani. Alikuwa mama wa kiroho. Unaona wale wanawake wetu wa zamani wa kunyumba wa msepeza, sio sawa sepeza wa leo. Sepeza wa plante msware kukanisa kitambala, anafungisha firingisha madredi mkichwa naenda kukanisa. Alikuwa mama wa kiroho. Sasa nataka kusema nini? Ninyi wa mama, wakati mnamheshimu Mungu, wakati mnaheshimu neno la Mungu, hekima wa Roho Mtakatifu anaingia ndani mwenu. Na bwana yako gisi mtumishi wa Mungu, na bwana yako atakuwa kwenye kwa leo unajivunia, niko na bibi yangu ananiombeaka. Niko na bibi yangu mwenyewe sema kile maneno mbili. Niko na bibi yangu ananifanyia, niko anakutapatapa na kutapatapa juu ya nini? Ya hekima ya neno la Mungu. Basi Mungu atubariki. Mr. Mhubiri ameuliza kama kuna maswali, lakini vizuri Mungu mnauliza maswali. Kama kuna maswali muulize. Alisa Lidi wangu yuko wapi? Ndio anapenda kuuliza sana. Oh, ndio. Kama kuna maswali mnaweza mkauliza. Naona kuko makuple za mamuya ba mingi hapa. Mwalimu, kuna swali?
Maswali wa mama. Kila siku mnasema mtatuangusha. Maswali hapa muulize wababa. Wako hapa mara hii watajibia wababa.
Reza? Mhubiri alikuwa wazi. Asante sana, Mungu asifiwe. Acha basi tuombe Mungu kwa yoyote. Amen. Wakati wa Kristo. Oh, sawa. Asante sana, tunafurahi kwa sababu nyinyi wote mmeelewa. Sasa tunataka tuombe Mungu. Amen. Sio hivyo?
Ndio.
Sasa kisi tutaomba, kila mtu atasimama karibu na bwana yake na bibi yake na kamatani. Mimi nitaomba na wewe unaombea bwana yako na bwana yako anaombea bibi yake.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mwambie sitaki pepo ya Yezebeli kwa bibi yangu na mimi sitaki pepo ya Yezebeli kwa bwana yangu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa sababu pepo ya Yezebeli inatawala kwa wanaume na kwa wanawake.
Amen.
Unaona? Pepo ya Yezebeli ikiingia kwa mwanamke mmoja hapa, ataenda kwa bwana yake, bwana yake anakuja anaweza kupiganisha mwalimu Mtula. Anatoka kule anaweza kupiganisha pasteri. Pepo ya Yezebeli ikiingia, Biblia inasema ya kwamba pepo ya Yezebeli ilipoingia kwa Waisraeli, Waisraeli wote wakaanza abudu masanamu vyenyewe walikuwa wanajua. Amen.
Amen.
Sasa na sisi tutaombeana hivyo. Kila mtu aombee mke wake na kila mtu aombee mume wake. Tuimbe ile nyimbo ya Desa 86.
Wale wenye wakuja na wakwao.
Abatabakie hivyo hivyo.
Ndio Biblia.
Naombea wanake.
Neno la Mungu linasema hivi, sikia. Neno la Mungu linasema hivi, mkono wa Mungu hauko mfupi usifanye nini?
Siwabariki.
Usiponye na kuokoa. Mkono wa Mungu sio mfupi kutokuponya na kuokoa. Mungu anajua kwamba na mimi mwanangu angelikuwa hapa, lakini alipenda vitu vya dunia. Hapa sasa huyo mwenye mwanake akufika na yeye atajua ataomba namna gani. Sio hivyo? Amen. Amen. Haleluya. Ile nyimbo ya 86 inaimba inasema ile nyimbo ya ndoa. Inasema namna gani tena? Yesu uli la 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 la. 286 je pense. Mupatie K hapo. Yesu ulikaribishwa harusini huko Kana, hapo ikadhihirishwa nguvu yako kwa ishara. Leo tunakuhitaji, wabariki ndugu hawa, Bwana na bibi harusi, ndoa yao iwe sawa. Katika taabu raha, wafungane kwa upendo, watumike kwa furaha, waandamane kati mwendo. Yesu mlinzi wao, uwalinde na mabaya, uhifadhi nyumba yao, tunaomba mema haya. Amen. Sasa tuombe.
Sema mwangaliani.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. Yaani utafanya hivi, una mke unamshika papa hivi, unaweka kifua hapo. Sawa? Hapo papa na wewe utamshika mama hivi, ndio unamwombea. Good. Yes.
Yes.
Shike kiuno sasa.
Sio siri, mnajua tunakamatana.
Ah.
Amen.
Thank you.
Yes. Yes.
Alafu sawa, tunamwombea, muombe mama asikie, muombe papa asikie.
Sawa. Ya. Na ninyi ambao wenye wakufika hapa, mwanyoshe mikono, mwanyoshe mikono kwenye wako.
Mwaombee tu. Bako watasikia.
Mungu awakutane. Amen. Najua ndugu K yeye anavipenda sana yeye ni mtu wa media. Sawa, acha tuombe Mungu. Amen.
Amen, amen.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe unapenda ndoa.
Oh Yesu, Mungu wetu Bwana
Unapenda ndoa kabisa.
Baba, wewe ni mwanzilishi wa ndoa, wewe ni mwanzilishi.
Ndoa unaipenda. Wewe ulianza kwa shamba la Edeni, kwa mama Eva na kwa mzee wetu Adamu.
Oh haleluya! Hakika Bwana ulitengeneza kwa ugumu mkubwa, ulitengeneza jinsi upendavyo, haukukosea Bwana, ulifanya kile ambacho ulitaka kukifanya kwa ajili ya ndoa Baba, na mpaka sasa wanandoa wote Mungu, wote Bwana ni mali yako Kristo, wote Mfalme ni wapendwa wako, wote Jehova ambao wameoana katika kweli, wameoana katika njia halali.
Ingawaje walikutenda dhambi, lakini uliwapenda tu. Uliendelea kuwatazama tazama, macho yako yaliendelea kuwatazama, ukaendelea kuwasaidia, ukawatengenezea manguo ya kuvala, ukapatia na watoto. Ulipenda ndoa. Ndiyo maana na sisi hapa tuko na hizi kuple zetu kanisani. Tunapenda na sisi kuple zetu kanisani kwa sababu wewe Bwana wa kazi, wewe ambao ulituita tukutumikie, ulijua kwamba tutakuwa na makuple.
Yesu, wote wanakupendeza wewe, nasi tunawaleta mikononi mwako, tunawaleta mbele za mikono yako, tukiomba Mungu washughulikie, tukiomba Bwana wapende, tukiomba Mungu watengenezee njia nzuri, wape amani ndani ya ndoa yao, wape amani, wape mafanikio, upendo wa kweli ukadumu ndani ya ndoa zao, ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo.
Hizi zote ni ndoa tumezibariki hapa kanisani. Tunaona tuko na kuple nyingi hapa. Tuko na kuple ya dada Mbarikiwa, tuko na kuple ya ndugu Sadiki, tuko na kuple ya ndugu ya mwalimu Kula, tuko na kuple ya mwalimu Peter, tuko na kuple ya ndugu Bienveni, tuko na kuple ya ndugu Sadiki, tuko na kuple ya ndugu Bisimwa, tuko na kuple ya dada Florence na ndugu Kila, tuko na kuple ya dada Migisho, tuko na kuple ya dada Mama Esther.
Bwana, tunakualika, tunaalika nguvu mpya, tunakualika Yesu, tunakualika
Mungu, hizo kuple zote za Wakristo wetu tunazikabidhi mikononi mwako.
Bwana, wapendwa hawa wakaishi kwa amani, ndoa zao ee Bwana zikatembee katika njia Wakatembee katika majira yako, katika yale siku wakatembee wakijua wewe, wakikupenda wewe Bwana.
Uzibariki, uzilinde katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwapate nafasi kwao, Tunahitaji wamama wetu kanisani wawe na hekima ya Kristo, hekima ya kiroho, kubadilisha maisha yao, kutembea sawa na neno lako kwa jina la Yesu Kristo.
Hao Yesu, wape neema, wape hekima ya kimungu Bwana, wakatembee na wewe katika uwezo wako, walindie ndoa zao Bwana, walindie uzao wao Bwana, walindie kazi zao Bwana.
Tunaombea hizi kupe za Wakristo, waepushe na mapepo ya Yezebeli, kupe za Wakristo wetu Bwana, waondolee mambo ya mapambo mapambo ya dunia, waendelee uchonganishi, waondolee uongo, waondolee wivu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawaombea katika mchana wa leo, tunawaombea katika jioni ya leo Bwana, ambao ni mfalme usimama kumtegemea, wakasikiliza maarifa kutoka kwako.
Pepo ya Yezebeli ikome, pepo ya Yezebeli isikike kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu, tunawaombea ndoa yetu, tukawe mfano katika ndoa, basi ndoa hii Bwana ikawe mfano na roho, mfalme wa maisha yao, upendo utakaokuwa Bwana, kila nguvu zote zote tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, kila kuta zilizosimikwa, kila madhabahu iliyosimamishwa, Bwana
Yule Yezebeli Mwisraeli, Yezebeli Yezebeli asikike katika ndoa za Wakristo wetu kanisani. Tunaombea kupe zote, tunaombea na kupe ya Emakile, tunaombea na kupe ya ndugu Safari Aliamini, tunaombea na kupe ya ndugu Safari Emanueli, tunaombea makupe zote Bwana Yesu Kristo, wewe unazijua.
ni kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mizimu inasimama kiasi gani, haijalishi wachawi na waganga wanafanya gani, lakini tunaachilia nguvu zako za kweli, tunaachilia uwezo wako wa ajabu, ukapatane nao wewe Bwana.
Tunaombea na kupe ya ndugu Kristofa, Yesu Kristo uibariki. Tunaombea kupe ya ndugu Patrick Mlimo, uibariki.
Ndoa hizi zikawe ndoa za ndoa hizi zikawe ndoa za ufahamu, wakutumikie wewe katika maisha yao yote, maisha yao yakujue wewe Bwana, wakukujue wewe Yesu, wakujue wewe Mfalme, si wa kwa jina la Yesu.
Linda kupe za Wakristo wetu Bwana, tunaziombea, tunaziombea ulinzi, tunaziombea hekima ya kiroho, tunaziombea nguvu mpya, tunaombea furaha ya ndoa zao, waenjoy ndoa zao na wawe faida tele katika jina la Yesu Kristo.
Watendee mema, watendee mema, wafungulie milango na madirisha ya pepo, kazi zao zikawe
Mungu tunakushukuru. Mungu Baba.